Watizame kwa jicho la huruma, watufanyie angalau mpaka tupeleka pengine. Lakini kama ndio washamua hapa hapa, waambie wake zetu watatuacha. Kwa sababu gani? Hatuna kazi. Unakwenda nyumbani shilingi ya kula huna. Na ulikuwa ukienda uongo shilingi mbili zipo, kiteo kipo. Lakini leo unakwenda kile kidagaa kinakushinda. Unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, shilingi 10 ile hujaipata.
Wafanyabiashara wa samaki katika soko la samaki la Kihinani wameelezea kusuasua kwa biashara zao miezi michache baada ya mabadiliko yaliyofanywa na serikali kwa kuwahamisha kutoka katika soko la Malindi mjini na kuwapeleka Kihinani. Kuzungumza na KTV, baadhi ya wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo wanasema kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu tokea kuhamishwa kutoka katika soko la Malindi na kupelekwa Kihinani, kwani samaki wananunua bei ghali kutokana na uhaba wa vyombo kufika katika eneo hilo.
Walotuletea sio wavuvi hawaji kwa sababu gani? Bandari na mwamba mote pale mnapoona pale vile vyombo, kama utavuma upepo kidogo tu kila mtu atachukua kuni. Kwa maana mvuvi huku hawezi kuja. La pili mbali. Na wewe tangu kuzaliwa kwako umewahi kumuona mgonjwa kutolewa mjini kupelekwa shamba? Wewe mwenyewe mambo yote mjini, ingawa hata kidogo kando kando ya mji.
Changamoto kubwa tunayoona hapa sisi ni maisha hapa yalivyo ni magumu sana kulinganisha na tulivyokuwa Malindi. Malindi ilikuwa tunafanya biashara uongo ambao tunapapatoa unapata pesa ya kula, lakini hapa inashinda hata pesa ya kula.
Changamoto hii inasababishwa na kitu gani hasa?
Inasababishwa na ni mazingira ya bahari na vyombo vinavyoingia hapa bandarini ni kidogo. Wavuvi wote wamesambaratika wote.
Nimeletwa hapa mazingara mabaya, upande wa mazingara pabaya, tena pabaya pabaya pabaya. Nimeletwa kwa kusema kweli kwa serikali yangu tu, lakini sikufurahi, maanake kula pia sipati.
Sema kweli hali ni ngumu sana, samaki wanakuwa hali, biashara inakuwa ngumu sana. Kwa sababu kama unanunua samaki hali, lakini biashara kidogo inakuwa afadhali, inakuwa inaleta kidogo afadhali sana. Lakini unanunua samaki hali, halafu biashara ngumu, pa kumuuza huna. Unaweza ukanunua samaki kama leo, samaki huyo uweza ukafika jioni hujamuuza, unaenda kumlaza kwenye freezer, kwa hiyo inakuwa kashatoka samani, unakuja kumuuza bei ya chini siku ya pili. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani kidogo.
Malindi ilikuwa kwa siku una uwezo wa kufanya kazi zaidi ya hata 5 mpaka 10 kama utaenda mapema, unao uwezo huo. Lakini ngalawa unaweza ukachukua kazi moja kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Aidha, wafanyabiashara hawa wa samaki wanaomba serikali waangalie kwa jicho la pili kwa kuweza kuharakishia ujenzi wa soko la Malindi ili kuweza kurudi, kwani wapo hatiani kuachwa na wake zao.
Serikali bwana ifanye ni ndio mbinu zilizokuwa nzuri ili wafanya biashara waneemeke. Ushafahamu? Kwa sababu angalia mazingira hapa tulivyo. Tuna mevuli tafura, tuko vitani. Hii pia ni mbaya. Ushafahamu? Tuwe na mazingira mazuri, tulipe serikali vizuri na sisi tutaneemeka.
Serikali yangu kwa wito wangu itufikirie kwa hali tulivyo, tuko vibaya. Si peke yangu ninaosema hivyo, kama tuko vibaya, ni umma wingi sana kwa hapa. Sasa tuko vibaya, tufikirie, tupeleke kwa huko karibu karibu.
Serikali ishambwa sana, lakini na sisi tuendelea kusema tu kwamba ilikuwa ifikirie kabisa vijana wake, kwa sababu hii ndio nguvu kazi. Vijana ambao kwamba kajiajiri mwenyewe unataka kumpe power sana, lakini hivi leo inakuja gurudumu, kesho tushambwa hapa. Juzi ashakuja piga tu picha hapa, tumeambiwa kwamba tunataka picha, tunataka kila mmoja atoe shilingi 15,000 ndani ya wiki mbili. Ukimwangalia mtu hapa shilingi 10,000 ya kula 8,000 inashinda. Lakini tushakuleta mazingira, kuna manispaa amekuja hapa wanatuambia kwamba sisi badala ya wiki mbili tutoe shilingi 15,000 tupe leseni au tupe ile cha kuvaa kile begi. Sasa hii ni mazingira ya shamba hapa. Ukiondoka hapo kipele kwa mjini huko kuna mazingira yake vile. Kwa kweli lazima serikali ifikirie sana vijana. Tuna hali ngumu sana. Hizi shilingi 10,000 15 hizi ilikuwa tuachie, hasa kwa kipindi hicho tuachie free kabisa. Sasa tuna hali ngumu sana.
Nimezungumza pia na baadhi ya wasimamizi katika soko hilo kuona nao wana lipi la kutueleza kuhusiana na soko hili.
Sawa sawa. Katika maeneo ya Malindi ilikuwa vyombo 99% vya uvuvi vinafikia sehemu ya Malindi. Lakini badala ya kuletwa huku wale wenye vyombo wanahoza wakafanya utafiti wao.
Wakaona kwamba haya mazingira sisi vyombo vyetu vinaathirika, kwa hiyo wengi wao wenye vyombo wakaamua sisi hapa hapatufai. Kwa hiyo wakaamua wengine kukaa mafungu marefu, wengine wakaenda vyao mkokotoni, wengine wakakaa mazizini, yani kila mmoja akagawanyika. Sasa vyombo vinavyoingia hapa ni vichache sana sana tu. Bei ya samaki toka tulete hapa imepanda juu 90%. Ukilinganisha na kwamba hapana biashara, lakini pamepanda samaki 90%. Yaani toka tulete hapa nafikiria huu mwezi karibuni wa tatu tena unaenda wa nne. Sawa? Lakini hapa samaki rahisi hatujamuona. Kulinganisha tatizo hili ni sosi kwamba vyombo vyote ambavyo kwamba vilivyokuja Malindi sasa hapa haviwezi kuja tena kulinganisha na hali ya bandari ilivyo. Mimi nawashauri tu vijana kwamba hali kwa kweli ni ngumu sana. Sawa? Maana hapo ukituangalia sote tu watoto wa miaka 25, 35, lakini ukituangalia sote tushakuwa wazee. Sawa? Huwezi ukamjua mtoto ni yupi na mtu mzima ni yupi kutokana na ugumu wa maisha ulivyo. Lakini si vyema kwamba kijana mzima na nguvu zako ukasema hali ni ngumu ukakaa kwenye vijiwe. Hii si sahihi kabisa. Kilicho sahihi wewe uende ukatafute biashara yako halali, ufanye. Allah ndiye mwenye mtoaji bana. Popote utakapokaa Allah atakupa riziki yako.
Kusababisha hapa samaki wakawa ghali, kwanza samaki saa hizi hamna, na halafu ndo kama unavyoambiwa kama vyombo vingi haviingii hapa. Hata samaki wakioneka huwa vyombo vinatoka Mkokotoni, gari zinakuja hapa kidogo, samaki anakuwa kuoneka tu hivi, lakini bado bei kubwa sana, kwa sababu kibwa sasa hivi atembea 120,000 ndoo moja.
Ulikuwa unafanya biashara sehemu gani mwanzo?
Mwanzo ilikuwa niko Malindi. Malindi vyombo vingi sana vinaingia pale, kwa sababu pale bado watu waka wanakuja pale na gari zao, watu wapi wanakuja pale, watu wengi wanakuja pale, lakini sasa tangu hamishe pale kidogo itakuwa ni sumbufu sana watu kuja kuingia pale. Hali ya biashara hapa na Malindi, Malindi watu walikuwa wanafanya biashara sana, kwa sababu kule ilikuwa samaki wanaingia sana. Kwa hivyo shilingi 50,000 unapata samaki na una faida unapata, lakini hapa hata kama ni 100,000 hiyo faida huipate, kwa sababu wanunuzi kwanza hawaingii, wasema ni mbali huku, hata wakija samaki ni ghali, wahiari wanunue huko vibandani vibandani. Hapa samaki mwanzo ni shilingi 5,000 10,000, hamna samaki wa 2,000 siku hizi. Mwanzo vibua vitano shilingi 5,000, vibua 10 shilingi 10,000, kimoja shilingi 1,000.
Na Malindi ilikuwaje?
Malindi ilikuwa vibua vinapangwa vibua 7 shilingi 5,000, vibua 10 shilingi 5,000. Vijana mimi nawaambia na kama waje hivyo hivyo, wasikae mitaani, kwa sababu ukikaa mitaani mwisho wake itakuwa ni mtihani, utanyang'anya simu, utafanya hivi. Kwa hivyo bora uje uzinga kitu cha halali, japo umepata shilingi 500 ile 1,000, lakini itakuwa ni yako halali kuliko kuja kuiba baadaye itabidi uje ufungwe, itakuwa ni mtihani zaidi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.